Kuja hadithi Asma bint Busra radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usifungeni Jumamosi isipokuwa ni fardhi tu. La tasumu yawm as-sabt illa fi mafturida alaykum, usifungeni Jumamosi isipokuwa fardhi tu, maanake sunna usifunge. Hadithi hii imepokea Abu Daud na Tirmidhi na wengine. Hadithi hii ulama wamekhtalafiana, wako ulama wanasema ni sahih, wako ulama wanasema ni hadithi munkar au hadithi uongo, kama Imam Malik anasema hadithi uongo, kama amenukulu al-Imam al-Hafidh ibn Hajar katika Talkhis al-Habir.
Ndio.
Imam Malik amekataa hadithi hii, na Abu Daud anasema hadithi hii imefutwa, ilikuwa zamani inafanya kazi, si imefutwa, ni mansukh. Wako ulama wanasema bado inafanya kazi sahihi. Ulama mithal al-Albani anakubali hadithi bado inafanya kazi, lakini madamu ulama wamekhtalafiana, inaonekana hadithi hii inagongana kama tunamfanyia kazi itaenda kugongana hadithi nyingine ambayo ni sahihi, nyingine katika Bukhari ya Muslim, nyingine muttafaq alayh.
Ndio.
Ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia kwa Juwairia radhiallahu anha, alikuwa siku ya Ijumaa. Mtume kamuuliza Juwairia, alikuwa yeye amefunga jana Alhamisi, umefunga? Anasema hapana. Na kesho Jumamosi utaendelea kufunga? Anasema hapana. Mtume akasema fungua. Jana Alhamis, jana manake asumti ams ni jana, atasumina ghadan Jumamosi, na hiyo kwa somo sunna.
Yes.
Mtume amekataza Juwairia asifunga Jumaa peke yake, lakini kama utafunga Jumaa
Ndio. Na Jumamosi.
na Jumamosi au Alhamis na Jumaa, Mtume hajakataza. Ushahidi katika hadithi ni sahihi kabisa. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kamuuliza Juwairia, umefunga leo Jumaa, utaendelea na Jumamosi? Hadithi kwanza inagongana na hadithi hii, yani usifunge Jumamosi isipokuwa fardhi tu, yani sunna yote usifunge.
Ndio.
Na hadithi kama anaona Sheikh Al-Albani, hata kama mafunga peke yake au muunganisha somo sunna yote ni haifai, isipokuwa ni fardhi tu.
Faradhi peke yake.
Hadithi ya pili, hadithi Umm Salama radhiallahu anha, iko katika Bukhari na Muslim. Amesema Umm Salama, Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam anafunga sana Jumamosi na Jumapili. Jumamosi peke yake, Jumamosi na Jumapili alikuwa anafunga, inafuatana.
Zinafuatana.
Na Mtume wakati ameulizwa, mbona unafunga sana Jumamosi Jumapili? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, Jumamosi ni siku ya inaadhimishwa kwa Wayahudi na Jumapili siku inaadhimisha wa Kristo au Nasara. Umeelewa?
Ndio.
Na mimi napenda Mtume Muhammad ni mkhalif. Sasa hadithi ni sahihi. Sasa vipi na hii sunna inaungana hadithi? Hata kama mtu umesema hadithi ni sahihi, usifungeni Jumamosi isipokuwa fardhi. Yuko ulama wengine anasema wanakusudia ni kufunga peke yake, yani kama utaunganisha na Jumaa au Jumapili haina shida. Hapana, bado inagongana na inakhtilafiana. Hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaamirisha sahaba ambaye atakufunga, amwambia basi funga somo Daud. Na riwaya nyingine anasema bora funga ya Daud alayhi nabii salam.
Daudi.
Mtume Daud alayhi salam alikuwa anafunga vipi? Mtume akasema alikuwa anafunga siku na anakula siku,
Kwa akifunga leo, kesho anafungulia.
kesho anafungua. Itaendelea hivi. Ni hadithi sahihi kabisa hii. Sasa funga ya Daud, unafunga siku unakula siku, lazima yuko katika wiki siku moja Jumamosi utafunga beki yake lazima.
Ndio.
Sasa ifrad yenyewe hapa haingii. Sasa kauli rajih wallahu a'lam, hadithi hii ambayo usifunge Jumamosi isipokuwa fardhi ni hadithi mansukh. Na ulama wamekhtalafiana katika hadithi sanadi yake, wengine wanasema ni illa, lakini hadithi kama amesema Abu Daud mwenyewe hadithu mansukh, ni hadithi imefutwa, wa illa itagongana na hadithi chungu mzima. Namalizia hadithi moja, Mtume kaamrisha sahaba aufunge ayamul bidh. Ayamul bidh yani mwezi wa Kiislamu 13, 14, 15. Sio hivi. Na hii ni sunna. Mtume anasema mtu amefunga Juma Ayyamul Bidh 13, 14, 15, Mungu atampa thawabu kama amesoma mwaka mzima. Sasa 13, 14, 15 katika mwezi ya Kiislamu lazima itagonga ita Jumamosi.
Jumamosi.
Utasema sasa hadithi wote chungu mzima, hadithi hii inagongana kabisa, haiwezekani ni hadithi hii kama amesema Abu Daud, hadithi mansukh.
Zinagongana. Naam.